Yes, mtazamaji wa Bona TV, tuko na bibi harusi mpya mjini Queen Darleen Mwanahawa. Tupo, kuna jambo lao amekuja kulizindua yeye na mume wake Isiaka kipande cha Sinza. Queen Darleen, hongera kwa ndoa, hongera kwa kubwa ambalo mmelifanya leo.
Asante sana.
Labda kwa uchache wewe mwenyewe nataka umwambie mtazamaji, tumekutana leo Sinza kwa ajili ya nini?
Tumekutana kwa ajili ya uzinduzi wa duka letu jipya, mimi na mume wangu, ya Isba Bumpers. Ni duka ambalo lina pimp magari na kuweka body kits kwenye magari yote, kubadilisha muonekano wa zamani na kuwa muonekano mpya. Yes.
Wazo la kufungua biashara hii ulimkuta nalo kabla hajakuoa ama walikuwa nalo wakati wa uchumba ama ilikuwaje?
Nilimkuta nalo yeye, lakini wakati wa mahusiano yetu tukawa tunajaribu kuongea na kuangalia jinsi gani tunaweza tukaangalia maisha yetu, kuyakuza maisha yetu pia katika engo nyingine, na ndio maana aliponiona mimi kuwa wife material na kuweza kunioa, kwa sababu katika kila jambo unapokuwa na mtu vile the way anavyokuwa na vile anavyofanya vitu, unaona kabisa kujua kwamba huyu ni wife, anatakiwa kuwa mke haswa. Ndio maana imenipelekea mpaka leo hii mimi kuwa mke, kwa sababu ni vitu ambavyo ninavyomshauri, na mpaka sasa hivi alhamdulillah tumeanza na hiki kimoja, na imani baadaye tutakuja kuendelea na vitu vingine zaidi, watakuja mtaweza kuviona pia.
Kama mke sasa tayari unatuhakikishia vipi ama kuna vitu gani ambavyo utahakikisha unaitangaza ofisi hii ya mume wako?
Kwanza kabisa kitu kilichokuwepo, mimi hapa niko kama mke. Mimi hapa niko kama mke na kutangaza tayari tumeshatoa fursa kwa watu wote wa Instagram kwamba kuna watu ambao watakaokuwa wakipost na kuleta wateja, basi kuna income nyingine inarudi kwa upande wao. Kwa hiyo hii time yao ya wale wote wambea wa Instagram, nafasi yao kubwa katika kuangalia maisha yao kwa upande wengine wa 2020. Isba Bumpers imewapa ofa ya wao kutangaza biashara ama kumleta mteja kwa ajili ya bidhaa yoyote atakayekuja kununua, kama taa, kama ikiwa bumpers, basi kuna nusu ya amount anapata yeye yule alileta mteja.
Labda ofa hii itadumu mpaka muda gani na kuwa bei za kawaida?
It depends na wao wenyewe watakapokuwa wanaleta income ikiwa kubwa, kwa nini sisi tusiendelee kufanya? Tutaendelea kufanya mpaka mwisho wa duka hili.
Kitu kingine cha kukazia hapo hapo kuhusiana na biashara nzima, naomba uambie.
Cha kwanza kabisa, usikate tamaa katika ndoto yako unayoipanga kila siku. Na kila siku inavyochelewa basi Mwenyezi Mungu anakutengenezea ili ije kuja kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo pale inapokuwa haijafanikishwa, mwaka jana labda haujafanikisha, basi 2020 tengeneza mazingira ya kuifanya iwe kubwa zaidi ya pale ambapo ulipokuwa umefikiria mwaka jana.
Tusiachane na biashara, turudi huko Queen Darleen, hatujaongea naye tukiwa umeolewa kupitia hapa. Labda kwa nini bwana ulitufanyia harusi kimya kimya na ikawa surprise?
Ni harusi sio lazima mtu, ni the way wenyewe mnavyokaa kukubaliana ndoa iwe ya design gani. So mimi na mume wangu tukakaa tukakubaliana iwe ndoa design hiyo, na hiyo ilivyokuwa ndivyo hivyo imekuwa, na ilileta gumzo na ilileta watu wengi viulizo vingi, na wengine kufikia kusema kwamba ni video na vitu kama hivyo, lakini alhamdulillah mpaka leo wanatuona tupo tunaishi, na wamekuja kubadilika na kusema kwamba najishaua na ringa na mume wangu. Of course lazima nilinge kwa sababu ni mume wangu na ni harari yangu pia. Wakati sina walikuwa wanaongea, na sasa hivi ninaye pia wanaongea, na wataendelea kuongea, mwisho wa siku watanyamaza na watafanya vitu vingine, ila tunawakaribisha sana kwenye duka waje wanunue bidhaa na wapendezeshe magari yao na wao wapate kusemwa na watu wengine.
Vitu gani ambavyo tukiwa umeolewa sasa umebadilika, umesema yes, hivi sasa hivi ni kipindi kile cha usichana nimeacha, sasa hivi nimeolewa, vitu hichi na hichi na hichi na hichi.
Kiukweli sina chochote nilichobadilika, kwa sababu Darleen yupo vile vile, mwanao yuko vile vile, naendelea na maisha yangu vile vile, hakuna chochote kilichobadilika. Sana sana ni kumuomba sana Mungu. Yaani kilichobadilika kwangu ni kuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu anifanikishie kwa yale yote nayoomba na azidi kuitunza ndoa yangu.
Kuna wanawake wengi sana unakuta mimi siwezi kuolewa mke wa pili. Labda mwambie chochote mwanamke ambaye anahofia labda kuingia kwenye ndoa ya mke wa pili.
Atakuwa na kichocho huyo, kwa sababu mtumwa mwenyewe kaoa wake zaidi ya wanne ameoa. Kwa hiyo sasa wewe nani, wewe nani, wewe unasema wewe huwezi kuoa, hajapenda, hajui mapenzi huyo. Akipenda atakubali kuolewa hata mke wa 30.
Labda atokee umeolewa, umeshapata fursa au nafasi ya kuonana na mke mwenzako au kuongea hata kwa simu kusalimiana.
Hilo swala anajua, anaweza kujibu mume wangu, kwa sababu mimi sijapewa ruksa kumzungumzia mke mwenzangu. Kwa hiyo mume wangu ndo ana uwezo wa kumzungumzia yeye.
Labda wakija watu kuleta maneno, sijui mke mwenzako hivi na hivi na hivi, waambie neno moja.
Uzuri huwaga sipokeagi maneno ya kuambiwa hata kidogo.
Nataka kufahamu vitu vitatu ambavyo anavipenda mume wako.
Mume wangu anapenda kula, mume wangu anapenda kuangalia movie, Anapenda muda mwingi kuwa na mimi.
Kuanzia toka kipindi cha uchumba mpaka leo amekuoa, labda ikitokea umemkosea, kwa sababu kukoseana ni kawaida, vitu gani au njia zipi unatumia ili uweze kukusamehe?
Huwezi kuamini toka nimeanza naye na mwaka mmoja na mwezi mmoja na siku na wiki mbili, sijawahi kukwazana naye. Yes, sijawahi.
Kitu chakula gani anapenda sana ukiwa umepika?
Yeye hachagui, kila kitu anapenda kula. Ili mradi kiwe kizuri kina taste it.
Kitu chochote ambacho natamani kumwambia Isiaka mdau akiwa anaangalia hii Bona TV.
Sina cha kumwambia zaidi, nampenda sana. Mwenyezi Mungu atujalie malengo yetu, dhamira zetu zitimie na tuzae watoto waliokuwa bora na afya na tuwalinde katika maadili ya kidini. Yes.
Tuachane sasa kwenye ndoa tuje huku. Juzi tulisherehekea miaka 10 ya Diamond. Labda neno lolote la kumwambia brother kuhusiana na kile ambacho alikifanya.
Mwenyezi Mungu amjalie amuongezee pale alipokuwa kwenye miaka 10, inshallah 2030 tuje kushangilia tena miaka mingine na mingine na mingine. Mwenyezi Mungu ampe uhai, aongeze bidii katika kila jambo analolifanya. Wabaya wapo wengi, wanafiki wako wengi, ambao wanajua umuhimu wake wako wengi na wasiojua umuhimu wake pia wako wengi. Anachotakiwa asikate tamaa. Sisi anavyotuonyesha yeye kwamba anazidi kuwa juu, na sisi pia ambao tuko nyuma yake tunazidi kumsupport kwa kila hali, kwa kila mali. Kwa hiyo nampenda sana na Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afya njema, azidi kufanya mambo mazuri zaidi hapa. Kila siku anavyomsema na Mwenyezi Mungu anazidi kumuongezea nuru, anaonekana sehemu zingine.
Kwa kipindi hiki tokea mmerudi kwenye show ya miaka 10, maneno yamekuwa ni mengi sana. Mpaka watu walikuwa wanajidhihirisha kabisa, unamwona mtu anamtaja kabisa Diamond hivi na hivi na hivi. Ukiwa kama ndugu yake kabisa, lakini pia msanii wake, mtu ambaye unafanya naye kazi pamoja. Neno moja kwa watu ambao wanaongea vibaya kuhusiana na Diamond.
Waendelee kumuongelea vibaya huku Mwenyezi Mungu anamuongezea neema na kumpa baraka zaidi, kwa sababu utakapokuwa na maadui na kukufanyia ubaya ambapo wewe hufanyi ubaya, Mwenyezi Mungu anakuongeza daraja. Kwa hiyo uendelee kumsema vibaya Nasibu Abdul huku Mwenyezi Mungu anamuongezea daraja.
Kuna wadada sasa hivi wakimwangalia Isiaka wanamtamani, mume wa Queen Darleen handsome. Kuna wengine usikuta hata wanajipeleka DM. Kuna wengine pengine wanamsubiri barabarani kumtia hivi mradi tu wamchukue. Hebu waambie wadada wenye tabia hicho kitu.
Kila mtu ana bahati yake. Lilia bahati yako, unaweza kuwa mke wa tatu na wanne kwa sababu nafasi bado anayo.
Kitu cha mwisho unachotaka kuongea.
Nawapenda sana mashabiki zangu na wote.
Okay, alikuwa Queen Darleen Mwanahawa. Tumepiga naye story kuhusiana na leo wamefungua ofisi yao mpya kipande cha Sinza, lakini ameongea mengi kuhusiana na ndoa pamoja na mziki wake na mziki wa kakake. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information kuhusiana na entertainment pamoja na sports.